Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ibwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kujitengenezea uwanja wake, ambapo klabu hii itakuwa ikiutumia uwanja huo kama sehemu ya kuchezea mechi za kimishindano, mfano mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi za kimataifa kama walivyofanya Azam. Tunaona uwanja wa Azam Complex unatumika katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam wanautumia uwanja wao katika mashindano ya kimataifa yale ambayo wanakwenda kucheza. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba na wao wameanza mchakato wa kuanza kutengeneza uwanja ambao watakwenda kuutumia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mashindano makubwa kama CAF Champions League na mashindano mengine yote ambayo Simba watakwenda kushiriki. Sasa mchakato huu umekuja mara baada ya CEO wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez kutolewa ama kutokuruhusiwa kuingia uwanjani katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, ambapo mwanamama huyu aliweza kulaumu sana. Sasa mara baada ya tukio hilo kutokea, tumeweza kumshuhudia mshauri mkuu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Cletus Magori aliweza kumwandikia ujumbe mzito mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji kuhusiana na swala la Simba kujitengenezea uwanja wake ili kuweza kuepuka kunyanyaswa kama walivyonyanyaswa katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga kwa mujibu wa Cletus Magori. Sasa mara baada ya kumwandikia Cletus Magori ujumbe wa kwamba wanahitaji Simba kutengeneza uwanja wao, Cletus Magori mara baada ya kumwandikia Mohamed Dewji ujumbe kwamba wanahitaji Simba kupata uwanja wao, siku ya leo Bwana Mohamed Dewji ameweza kusikiliza ombi la wanasimba na tayari ameweza kutoa tamko kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mohamed Gulam Dewji ameweza kusema hivi: nimepokea maoni mengi ya wanasimba wenzangu wakishauri tujenge uwanja wetu na wako tayari kuchangia ili tufanikiwe ujenzi huo. Naomba kuweka wazi kwamba nimepokea maoni hayo kwa mikono miwili. Naomba bodi ya Simba kukaa na kuja na utaratibu wa haraka ili jambo lili lianze utekelezaji. Kwa kuanza na ahidi kuchangia shilingi bilioni 2 na waomba wanasimba tuchangie sote. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa upande wake ameweza kuahidi kuchangia bilioni 2 fedha taslim za Kitanzania katika mchakato wa Simba kuanza kutengeneza uwanja wake. Na Simba kupitia kwa CEO mwanamama Barbara Gonzalez na mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Abbas Try Again tayari wameweza kupokea fedha hizi ambazo Mohamed Gulam Dewji alizoahidi shilingi bilioni 2, na wana kwa upande wao watatoa utaratibu kwa wanasimba wengine kuchangia ili uwanja wa Simba ujengenezwe mapema. Sasa mara baada ya Mohamed Dewji kutangaza kwamba Simba itakwenda kutengeneza uwanja wake na yeye ameanza kutoa bilioni 2, basi kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kupiga kijembe kizito kuhusiana na alichokisema bwana Mohamed Gulam Dewji. Cha kwanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: kabla ya kumpa shangazi mkaja wake mlipie bi harusi mahari yake. Sikiliza vizuri, kabla ya kumpa shangazi mkaja wake mlipie bi harusi mahari yake. Haikuishia hapo, kwa chini Manara akaandika hivi: siku wakigundua umewafanya mazezeta kipindi kirefu watakuchukia kupitiliza. Caption haina uhusiano na bango la juu. Katika msemo huu wa Manara hapa ifahamike kwanza, kwa upande wa Manara ameweza kusema kwamba siku akigundua umewafanya mazezeta kipindi kirefu watakuchukia kupitiliza, akimaanisha kwamba kwa hiki ambacho bwana Mohamed Gulam Dewji anakifanya kwa sasa, inavyosemekana kwa Manara anaona kwamba bwana Mohamed Gulam Dewji anawadanganya wana Simba. Kwa hiyo siku wana Simba wakija kugundua ukweli, basi watamchukia bwana Mohamed Gulam Dewji. Ni kijembe kizito hiki kutoka kwa Haji Sunday Manara, akimaanisha kwamba bwana Mohamed anawadanganya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo siku ukweli utakapogundulika, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, kwa sababu tumeweza kumshuhudia alishaye kuongea issue kwamba fedha bilioni zile 20 ambazo Mohamed Dewji alitangaza kuziweka ndani ya klabu ya soka Simba, kwa upande wa Manara anasema kwamba ni uongo na Mohamed Gulam Dewji hakuweka fedha hizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa Anataka wadanganye wana Simba kuwa kujenga uwanja. Kwa hiyo kabla ya kumpa shangazi mkaja wake, mlipe biharusi mahari yake. Ni maneno mazito kwa maana kwamba bwana Mohamed Dewji hapa amesema kwamba anatoa bilioni 2 kwa hiyo za kutengeneza uwanja. Sasa Manara anasema mlipe biharusi mahari yake, akimaanisha kwamba atoe zile fedha kwanza bilioni 20 alizoahidi, ndipo ampe mshangazi mkaja wake. Kuna kijembe kizito sana hapa Manara ameweza kukiandika kuhusiana na bwana Mohamed Dewji kutengeneza uwanja, lakini kwa wanasimba wameweza kulipokea hilo. Kwa upande wa Manara anaona kwamba anachokifanya Mohamed Gulam Dewji ni danganya toto kwa wanasimba kwamba hajatoa bilioni 20 kwa sasa, anataka wadanganye wanasimba kwa kuwatengenezea uwanja. Bwana, ndicho kilichojiri kwa mwekezaji Mohamed Dewji siku ya leo kutangaza kwamba ataanza mchakato wa Simba kujitengenezea uwanja wake, lakini kwa upande wa Manara anaona hizi janja zote kwa Mohamed Dewji kuhusiana na zile bilioni 20, ndio maana ameweza kuandika kijembe kizito. Bwana, kwa kijembe alichokisema Manara, kama mwana Simba kama mwana Yanga, una nchi ya kumwambia? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.